Kwa kulingana na soko, niliona kwamba nikiweka album moja ambayo ina Kiswahili na Kiingereza, inawezekana yule mtu ambaye anaelewa Kiingereza asichukue ile album kwa sababu inaitwa na nyimbo ya Kiswahili ama jina la Kiswahili. Kwa hivyo nimetenga nyimbo 5 za Kiswahili, nyimbo 5 za Kiingereza kwa ajili ya audience waweze kupata focus kwamba wakitaka Kiswahili waende hapa, wakitaka Kiingereza waende hapa, wa download kwa mtandao watapata kile kitu ambacho wanakitaka. Lakini pia akitaka zote anaweza kupata zote. Kwa hivyo nilifanya hivyo kwa ajili ya hivyo vikundi vipate vitu kwa urahisi.
Katika utunzi wako wa nyimbo, ulishawahi kumtungia mtu wimbo ama kikundi cha kwaya wimbo na ukatoka?
Ndio.
Okay, ni unaweza kutuambia ni kikundi gani cha kwaya ama ni mtu gani?
Hapa kanisani nimetunga nyimbo kwa ajili ya Emmanuel Choir. Nyimbo kama 9 hivi.
Okay.
Huwa wanazimba, labda zingine ziko hapa.
Okay.
Lakini sijajua, lakini najua wamerekodi nyimbo nyingi hapa ambazo nimetunga kwa ajili yao.
Oh, that's good.
Ambazo watu wengi wanasikiliza nyimbo
Kuangalia kwa audience yangu, nikienda kwa analysis ya ambao wanaangalia YouTube pale, ni kama Kenya, Tanzania, Uganda, India na USA na France na nchi nyingine inaitwa Lao Tome. Sasa sijui nani yuko kwa Lao Tome, labda nilisoma na yeye. Kuna Lao Tome Principe, inaitwa Lao Tome Principe. Ni nchi fulani ya Afrika huku.
Mtunzi ni wewe wewe, mwandishi ni wewe wewe, mwimbaji ni wewe wewe. Ni ngumu ama ni rahisi kiasi gani kumeneji muda wako wa kazi? Umetuambia ni mwalimu, lakini pia muda wa kufanya hii huduma.
Kwenye kutunga sipati ugumu. Maana kwa sababu unasoma neno la Mungu, nyimbo hata kwenye usingizi zinatoka. Na kisha kwamba unazirekodi hapo hapo unarudi kulala. Kwenye kutunga sio issue. Issue ni kukaa chini na kurekebisha ule wimbo na kufanya mazoezi, kupeleka studio, kuimba na watu wauelewe. Alafu kuna kitu nakiita kama ni kuvaa wimbo, ni kama ulete uhalisia wa ule wimbo mbele ya watu uimbe kwa namna ambayo Mungu amekuletea. Kwa hivyo hii balance naipata kwa sababu nimeweka routine fulani kila wiki nifanyie kazi upande wa uimbaji. Kwa hivyo kuna routine ambayo ninayo.
Ni wimbo gani ambao unaukumbuka kwamba ulikuwia kidogo ugumu kwa watu kuushika, mazoezi yake yakawa ni ya muda mrefu mpaka ukatoka?
Huo mlicheza hapa huo, Ewe Bwana.
Ewe Bwana. Kwa nini?
Kwa nini?
Ni mgumu.
Ilikuwaje?
Hata mimi kuimba saa zingine napata ugumu. Ni na mambo mengi.
I see.
Kwa ulitumia muda mrefu.
Wimbo ni kwa kweli wimbo ni mgumu.
Lakini pia
kama kuna mwimbaji anajaribu anatusikiliza hapa, labda ajaribu kufanyia mazoezi. Kuna ugumu fulani.
Kuna mahali kuna keys zinapanda.
Ya, kuna ugumu fulani kwenye wimbo.
Okay.
Kwa sababu ule muda ambao ulitumika kutunga na kutengenezea muziki wake ulileta vionjo tofauti tofauti. Ndio, na hata original haukuwa namna hii.
Albamu ambayo ilianza kuachiwa iliachiwa ya Amazing.
Mwaka mzima. Nilichanganya.
Okay.
Nilichanganya Kiswahili Kiingereza, Kiswahili Kiingereza.
Ulikuwa unaachia kila wakati unaachia wimbo mmoja wa Kiingereza, mwingine wa Kiswahili hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mapokeo kwenye albamu zote kati ya Usiku na Mchana, lakini pia na albamu ya Amazing Grace, mapokeo yako wapi sana au watu wengi wanasikiliza sana ni albamu gani?
Mapokeo yapo kwenye Amazing Grace. Kwa sababu audience yangu inachanganya pale watu ambao wanaelewa Kiswahili na Kiingereza. Audience inapanda pale zaidi.
Okay.
Lakini kwa Usiku na Mchana inashuka kwa sababu wale ambao ni audience yangu wa nchi za nje hawaangalii ule wimbo kwa sababu ni wa Kiswahili. 2026 na mpango wa kutoa albamu nyingine ya nyimbo 10 tena. Ambayo
Na utaigawa mara mbili hivyo?
Nitagawa mara mbili.
Kiswahili na Kiingereza kama kawaida.
Ndio.
Waluhya pia tunawanyima sasa.
Imekaa vizuri sana.
Kuna section pale ina Kiluhya.
Okay.
Oh. Hiyo itakuwa poa, wataenjoy.
Itakuwaje hiyo ya 2026?
Na hilo wazo nimekuwa nalo kwa muda mrefu, nawaza kwamba itakuwaje community yangu na iachaje. Kuna siku nitatunga wimbo ambao umejaa haina Kiswahili au Kiingereza wa Kilugha.
Ndio.
Itakuwa amazing sana Waluhya. Wataenjoy. Kaeni mkao wa kula. Lakini katika maongezi yako Dr. Lamu, nimeona kabisa kuna fursa ya vijana ambayo iko kwako sasa hivi. Unaweza ukazungumza nao kwa namna ambavyo umesema unahitaji waimbaji ambao wako kiroho wenye kufanya huduma pamoja na wewe pengine.
Ndio.
Lakini pia wapiga vyombo.
Kwa saizi nina mpango wa kufanya live recording mwezi wa 7. Lakini napata changamoto kupata waimbaji na wapigaji kwa sababu ya vile situation zilivyo. Ila kama kuna watu wako tayari kufanya huduma waje, tufanye huduma pamoja.
Okay.
Maana tunahitaji watu ambao wako skillful hata kwa Mungu. Yani watu ambao wanajua kucheza muziki na watu ambao wanajua kuimba. Kwa hivyo kwenye live recording bado kuna fursa ya watu kujiunga nasi. Yani tuko free na naimba pamoja na Pitch Music pia wanahitaji watu. Tunahitaji rasilimali za watu kufanya. Sisi malengo tunayo mazuri. Waje tusaidie kukamilisha haya malengo kwa utukufu wa Bwana.
Amina.
Okay. Maana pia kuna baadhi ya watu labda wanajiuliza kwani kama Dr. Lamu yuko na Pitch Music, kwa kwamba wanaoimba pia ni watu wa Pitch, au Dr. Lamu ni yuko kivyake na Pitch Music iko kivyake, japokuwa wote wanashirikiana. Imekaaje hiyo?
Mimi nilikuwa na wazo la kurekodi live album. Na wale vijana nilikuwa wazo ambao tulifanya miaka nyingi kucreate ile group. Kwa hiyo nikaona kwamba nisiende mbele bila wale pia kuja. Nikawashirikisha pia waweze kufanya, waweze kushirikiana na mimi wafanye. Mimi mwenyewe nitafanya mwenyewe na kikundi changu kina jina tofauti na la kwao. Na tuko tofauti lakini tunashirikiana. Kwa kikundi changu mimi kinaitwa Open Altars ambacho kitakuwepo na albamu mpya ambayo tunaitengeneza inaitwa You Are Good. Natamani sana Mungu anisaidie kupata management ambayo itanisaidia kufanya hizi kazi.
Okay.
Kwa sababu alivyouliza Ima hapa, nahitaji kuwa na management ambayo inaweza kusaidia hizi vitu kwa sababu najipata nina mambo mengi ya kufanya.
Kwa sasa hivi unahitaji management.
Management kama gani au ifanye kazi gani kwako?
Management ya hata mtu mmoja tu. Hata kama ni mmoja tu.
Kazi Hiyo inakuwa inafanya kazi gani?
Anakupangia haya mambo.
Mchukue 4K.
Anakupangia hivi mambo kwamba ibada iko sehemu fulani, unaweza kwenda sehemu fulani.
Okay.
Wapigaji hivi na hivi. Yaani kuna mambo ambayo unajipata saa zingine ukiorganize ibada, unajipata kwamba una focus kwa hizi vitu badala ya kufocus kwenye kuprepare ibada ili uende umtumikie Mungu. Kwa hivyo management sio watu wengi, inaweza kuwa mtu mmoja ama wawili.
Watu wa kuorganize.
Na sio kwamba nikisema mimi ninahitaji management kwamba mimi ni mtu mkubwa, hapana. Nahitaji management kwa sababu huyu Mungu aliyenipa vipawa tofauti tofauti anataka nivikamilishe vyote. Na Mungu akupa vitu vingi anamaanisha kwamba amekupa watu wengi.
Okay.
Ulishawahi kukutana na kikwazo chochote kutoka kwenye maneno ya watu ama mitandao ya kijamii kuhusiana na huduma yako?
Mtandao wa kijamii hapana, lakini kwa kawaida nimekutana na vikwazo hivi vya kawaida.
Kwenye maneno ya watu.
Ndio.
Walikuambiaje na ulijisikiaje?
Maneno ni ya kawaida. Na haya ndio amenifanya nikaanza huduma hata nimechelewa hivi. Lakini kwa Mungu hamna kuchelewa. Unajua huduma ya uimbaji huko Afrika watu hawaioni kama ni kitu fulani. Tunaangalia mambo ya uimbaji ama kwenye sports hawaoni kama vitu vya aina fulani. Kwa hivyo mi changamoto hizo za mambo mengi ya hiyo belief, self belief ni kitu ya kawaida kimekuwepo na nimekutana navyo mara nyingi.
Kwa hiyo kusema mpaka sasa huduma yako ina muda gani, ina umri gani?
Tangu release ni album ya kwanza ni mwaka mmoja sasa na miezi miwili.
Okay.
Lakini Ndio.
mwaka mmoja na miezi miwili.
Huduma nyingine ninayofanya zaidi ni ile ya uandishi, hiyo nimeanza 2014.
Na umeachia vitabu vingi au Viwili mpaka sasa.
viwili? Ndio. Kuna kitu nitaanza nacho, labda nitaanza na ibada kule nyumbani kwetu kwanza. Nipeleke nyumbani hii album maana haijaipeleka bado.
Okay.
Nikishapeleka kule basi taamua tena nifanye na huko Tanzania.
Katika huduma yako ulishatamani kufanya huduma na mwimbaji gani wa nyimbo za Injili na kwa nini?
Nitaweka kwenye kategori moja. Nimeanza kufanya kazi na mtu kama Gwamaka, mtu
Mkalinga.
Pastor Josiah.
kama Ipiana. Nimeanza kufanya kazi na watu kama Mruma. Nimeanza kufanya kazi na mtu kama naitwa Kanyerere. Nimeanza kufanya kazi na pia Ushindi.
Ushindi Leonard.
Lakini pia na Huyu dada ambaye ameitwa Rehema Simfukwe.
Okay.
Ni watu ambao ninaona huduma zao zinaongoza kwa namna fulani ambao mi nataka za kwangu ziendeshwe.
Zinakuvutia. Ulishawahi kufanya hata mawasiliano na mmoja wapo kati ya waliowataja, ilikuwa ni rahisi ama ni ngumu kiasi gani?
Nimefanya mawasiliano nao, siwezi kusema majina yao, na nikawaza mimi sitakuwa hivyo.
Endapo ukipata umaarufu zaidi ya hapa hautabadilika.
Sio umaarufu. Endapo nikipata kibali, sidhani kama itakuwa hivyo.
Unafikiri waimbaji wamekosa nini ama kuna nini ambacho wanakuwa nacho kinachowafanya wanakuwa hivyo? Ugumu kidogo katika kuwapa nafasi wengine kufanya nao collaboration.
Wacha kwanza nirekebishe kitu. Katika wao ambao nimesema, kuna wawili ambao sijawapigia simu. Kwa hiyo mtu asiwaze. Kuna wawili ambao sijawapigia simu.
Akaona, hawa bana.
Kuna wawili ambao sijawapigia simu. Maana niliona kama nimepiga huku nikipiga kule itakuwaje. Kwa hivyo sijapiga.
Okay.
Labda tutapata kibali.
Na tunatarajia labda kwenye live recording watakuwepo.
Lakini wanapata ugumu pia kwa sababu unajua ima inabidi nikufahamu. Labda nikufahamu. Unajua uimbaji ni spirit.
Okay.
Labda mtu anawaza huyu ananipigia simu mfahamu. Itakuwa kweli mimi nikifanya collab na yeye itakuwa sawa upande wa kiroho. Kwa hiyo waanza kufanya hivyo kwa sababu wa kufahamu.
Okay.
So wanapata ule ugumu. Na uimbaji kwa sababu ile Roho Mtakatifu anaongoza. Labda unaweza kuwaambia baadaye wakupigia simu wakubali. Lakini nadhani wanapata ugumu, lakini pia wana malengo yao ya mwaka, pengine umeingilia malengo yao, hawako kwenye program yao.
Okay.
Ama labda wanataka kujua unafanya nini ndio wakubali. Sawa.
Ndio.
Ndio maana nasema pengine sababu kama ziko kama hizo.
We Dr. Lamu, ukiitwa na mwimbaji Yoyote tu ambaye labda ndo anaanza, ni vigezo gani ambavyo unaviangalia kwake ili kuweza kufanya naye huduma?
Ndio. Mimi kwanza nitaenda kuangalia kwamba amefanya nyimbo gani.
Okay.
Nitazisikiliza. Ndio.
Baada ya hapo ndo utakubali kufanya naye huduma.
Ndio. Kuna mtu fulani, mtu amenishirikisha akaniambia nimpigie simu kwa ajili ya live recording ambayo inakuja. Nimekuwa ninamsikiliza. Kuna kitu kitakuwa sawa tu, alafu nitapiga simu. Yaani kuna namna tu kusikiliza mtu, kuna namna fulani Roho Mtakatifu anawagusisha. Alafu